Nakuamini, ninakujali, nawe nithamini, tufike mbali.
Sisi tupo kwa mahusiano kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 4.
Unajua mimi nao ni watu ambao hususan kwamba ni wafanya biashara, sio nifahamu. Kwa hiyo katika mazingira ya kibiashara ambao tukakutana, tukapendana, then hapo tukaanzisha mahusiano. Sisi timu yetu tutajiita True Love.
Tunapenda kuita hivyo kwa sababu sisi ni wapenzi na tunapendana sana.
Sisi tuna miaka kama mitatu hivi iliyopita, kwa sababu kukutana kwetu ni tangu mwaka 2012 tarehe 7 mwezi wa 3. Yeah.
Yaani hata siwezi kuelezea kwa kweli. Kwa sababu siku hiyo nilikuwa nimeenda kununua viatu Mwenge. Nikakutana na huyu jamaa alikuwa anauza viatu. Yaani nilichukulia kama masiara vile ananitaka kwa sababu anataka niuzie viatu nini. Sasa mwisho wa siku kuna maneno akaniambia, tukaanza uhusiano taratibu taratibu mpaka leo.
Sisi tunajiita ni team Sweetcom.
Mara ya kwanza kukutana ilikuwa ni nyumbani kwetu sisi, na huyu alisoma na mdogo wangu shule moja, kidato kimoja. Kwa hiyo kwa sababu mimi nilivyomuona nikatokea kuvutiwa na mdogo wangu ni mtu wa karibu wa kuweza kunisaidia kuweza kumpata huyu, nadhani ilikuwa rahisi kuweza kufanikisha malengo, ndio maana niko naye. Swala la elimu alikuweza kumsumbua sana kwa sababu wakati ule anasoma tulikuwa tuko serious sana, haya mambo yalienda taratibu. Kwa hiyo baadaye alivyomaliza kidato cha 4 nadhani tukaanza sasa ile rasmi.
Timu yetu inaitwa Team Tausi.
Unajua tumependa kujiita Team Tausi kwa sababu tunafananisha penzi letu na ndege mzuri ambaye anaitwa Tausi. Kwa hiyo tumependa kujiita Team Tausi, tumependekeza hivyo.
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako?
Mwenzi wako.
Ndio swali lililopo wakati huu mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Aiisseee, ambapo wiki hii tunao washiriki wengine na maswali mengine na vile vile pengine mshindi tutapata mwingine. Lakini Helen, kabla hujaingia katika kipindi leo, ujumbe wetu ni upi?
Ujumbe wetu wa leo inahusu kuhusu mahusiano ndani ya wenzi.
Aha, mahusiano, aha, umuhimu mahusiano kwa wenzi,
Ni umuhimu wake, umuhimu wa mahusiano kati ya wenzi.
kati ya wenzi. Wataelewa tu taratibu taratibu, kama wanashirikiana.
Hivyo hivyo.
Lakini nyie mnashirikiana mnaotutazama sasa hivi, au kila mtu na lwake? Ikija Aisseee mnakaa pamoja, ikiisha kila mtu anaenda, mwingine jikoni, mwingine sebuleni, mwingine bar, sijui mwingine wapi. Hayo tuyajui, lakini najua cha msingi tuko wote mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tunaenda kupata mapumziko, tukirudi tunakuja kujua timu gani tuko nazo leo na yupi kati yao ataibuka kuwa mshindi. Hii ni Aisee.
I say, unamjua vizuri mwenzi wako.
Ndio. Tumerejea sasa na siku nyingine hii hapa, kama tulivyokuahidi, leo tutakuja kuwaona watu wapya katika kipindi chetu, ambapo wao watakuja kusema kwanza ni timu gani na vile vile ni nini wanataraji kukipata kutoka kipindi chetu cha Aiisseee. Na kufanya hilo zoezi sio mwingine bali ni Helen, yupo hapa kuweza kutambulisha ni nani na nani yupo hapa leo na kuanza moja kwa moja katika session yetu ya maswali.
Leo tuko na timu tatu ambazo timu ya kwanza ni timu Tausi, timu ya pili ni Sweetcom
Hai.
Hi.
na timu ya tatu ni True Love.
Hi. True Love, Sweetcom, Tausi.
Leo majina matatu sana.
Nadhani hata kazi yenyewe itakuwa matata vile vile. Bila kuchelewesha wakati wowote au kuchelewesha wakati, twende sasa Helen, kinachofuata nini?
Kinachofuata sasa, madada zetu watatupisha kidogo, tutakaa na wanaume, tutawahoji maswali kadhaa, alafu baadaye tutaitwa madada waje kuthibitisha, je, kweli wanajuana au ni hivyo na hivyo tu.
Hiyo tutajua baada ya muda mfupi. Kwa sasa hivi twende basi kuona wanaume watafanyaje katika raundi yao ya kwanza. Karibuni. I say, raundi ya kwanza ndio hii hapa tunaanza, na kama kawaida yetu tunaanza na wanaume, ambapo wanaume kazi yao ni moja tu, kuweza kuulizwa maswali, alafu wakina dada au wakina mama ambao ni wenzi wao watarejea humu ndani kuja kuyajibu haya maswali na kuhakiki kwamba je, maswali walioulizwa wenzi wao walijibu sahihi au sio sahihi. Na hapo ndio kila mmoja anapoanza kukadiriwa maksi zake, ambapo mwishoni tunakuja kuibuka na mshindi. Na kusimamia zoezi hilo kama kawaida yangu, wakija wanaume mimi siongee nao, namsusia Helen azungumze nao, mimi nawasubiri madada.
Karibuni sana.
Asante sana. Asante.
Tutaanza na timu ya kwanza ambayo naichagua iwe True Love.
Yes.
Lini mara ya mwisho ulifua nguo za mwenzi wako?
Mara mwisho ni niseme kwamba Jumapili. Jumapili ambayo iloisha.
Ulimfulia mwenzi wako nguo?
Nilimfulia tena nguo za ndani.
Asante sana. Swali hilo hilo linaenda kwa Team Tausi. Niambie, ni lini mara ya mwisho ulimfulia nguo mwenzi wako? Tausi?
Mara ya mwisho kumfulia nguo mwenzangu ilikuwa tarehe 14 Februari.
Tarehe 14, siku ya wapendanao.
Februari ilikuwa siku ya wapendanao, ilikuwa siku ya Valentine Day.
Asante sana. Na timu ya Com, Sweet Com.
Sweet Com.
Yeah.
Ni lini mara ya mwisho ulifua nguo za mwenzi wako?
Mi nakumbuka mara mwisho kufua nguo za mwenzi wangu ilikuwa ni siku ya Jumamosi iliyopita.
Hii iliyopita.
Yeah.
Kwa hiyo mnashirikiana katika mambo ya kufua nguo, au sio?
Yeah,
Eh.
Ndio ujumbe wa leo kuhusu mambo ya kushirikiana
tunashirikiana sana.
Eh.
mkiwa wenzi.
Eh.
Twende kwenye swali la pili, tutaanza na Team Tausi. Ni msanii gani wa Bongo Movie mwenzi wako huvutiwa sana naye? Yaani hawezi kukosa kuangalia hiyo movie.
Mwenzi wangu anapenda sana kumwangalia Jacqueline Uwoya.
Jacqueline Uwoya.
Jacqueline Uwoya.
Yeah.
Huyo msanii hajazaliwa bado.
Jack Irene Uwoya, Irene Uwoya.
Huyo msanii hayupo. Irene Uwoya, hapo sawa.
Ah, huyo yupo.
Hapo sawa. Wasi umemkamata vizuri sana.
Ndio.
Swali hilo hilo linaenda kwa Team Sweet Love.
Yeah.
Ni msanii gani?
Sweet Com.
Ah, sorry, Sweetcom.
Yeah. Sitcom.
Wamekuchanganya.
Sitcom.
Umenichanganya And Sweetcom, ni msanii gani wa Bongo Movie mwenzi wako huvutiwa sana naye?
Usijali.
Ni Liama.
Liama.
Yeah.
Na huyo Liama amecheza movie kama ipi?
Liama amecheza movie kama Sikio la Kufa.
Sikio la Kufa. Asante. Swali hilo hilo linaenda kwa timu ya tatu ambapo ni True Love.
Mm. Yeah.
Ni msanii gani wa Bongo Movie mwenzi wako huvutiwa sana naye?
Mwenzi wangu kama mwenzi wangu huwa anapenda sana kumwangalia Rose Ndauka.
Rose Ndauka.
Yeah.
Safi sana. Twende kwenye swali la tatu. Tuanze na wewe hapo.
Mimi?
True Love. Twende kwenye unapendelea kunywa kinywaji gani?
Mimi kiukweli huwa napendelea kunywa take away hii ya Fanta.
Take away ya Fanta.
Yeah, ya Fanta. Ndio huwa napenda sana
Fanta Orange, Fanta Passion,
Fanta Orange. Mimi ndio huwa napendelea.
Fanta Orange. Baridi kabisa, au sio?
Ah, sio baridi sana itani, unajua. Yeah.
Haya, twende kwa Team Tausi. Niambie, unapenda kunywa kinywaji gani?
Mimi napenda kunywa maji ya Kilimanjaro.
Maji ya Kilimanjaro.
Yeah, maji baridi.
Asante sana. Na Sweetcom.
Yeah, sitcom.
Sweetcom, unapenda kunywa kinywaji gani?
Ah, mi napendelea sana kunywa Azam Cola.
Azam Cola.
Yeah.
Asante.
Lakini sijasikia hata mmoja wenu akisema anakunywa nani. Tuyaache hayo. Maswali yameisha.
Kani wewe unakunywa nini?
Nani mimi? Mimi wanapendelea sana kunywa juice ya komamanga kama Rais JK.
Aha.
Alisema mwenyewe komamanga yeye ndo yake.
Safi sana.
Na mimi humo.
Haya.
Vitu vizuri na unajiweka humo. Lakini muda mwingine sasa mambo yetu yani.
Haya, sawa. Mimi simo.
Naam, tumemaliza raundi ya kwanza na imeenda spidi kweli kweli, lakini kuyajibu haya maswali ni rahisi pale ambapo hamna haja ya kuhakiki. Ila sasa hivi tunawaleta kina mama ambapo wao watakuja kuweza kuhakiki haya maswali ambayo tumewauliza uwenzi wao. Kumbuka kwamba toka tunaanza majaji wanakuwa na noti kila kitu kinachoendelea.
Aisee!
Kwenye swala zima la mahusiano, watu wengi wanasema wako pamoja na wameshibana, lakini ukija kuwauliza wameshirikiana kwenye nini katika siku chache zilizopita, zaidi ya kukaa chini ya paa moja au kuwa tu pamoja, wanakuwa wazito kidogo kuweza kuelezea ni kipi ambacho kinawafanya wao kuitwa ni watu walioko pamoja. Helen, tena kwa msisitizo, maana nimependa ujumbe wa wiki hii, unasemaje vile?
Ujumbe wa wiki hii ni kuwa na mahusiano mazuri kati ya wenzi, na wao wanaongelea vitu vya ndani pamoja na kusaidiana vitu vya ndani na kuongea kuhusu vitu ambavyo ni lazima kuviongelea.
Kusaidiana.
Yaani
Nakuelewa. Ukisema ni lazima, kwa sababu hivyo vitu sasa tukiweza kuvisema hapa ambavyo ni lazima kuviongelea, kidogo watu wengine wanaweza kupata tabu.
tuseme nini?
Na kwa kuliongelea hilo, naenda moja kwa moja katika maswali yangu ambayo nataka yahakikiwe na kina mama ambao wamefika hivi sasa. Swali langu la kwanza nitaanza na Team Tausi, ambapo Team Tausi, naomba nikuulize wewe dada, Lini mara ya mwisho mwenzi wako alikufulia nguo zako?
Mara ya mwisho kunifulia nguo zangu ni tarehe 14 mwezi wa pili
Mwaka gani?
mwaka huu.
Brother, ulisemaje?
Nilisema tarehe 14 Februari mwezi wa pili mwaka huu.
Marks zimeanza kuandikwa. Tunaenda katika swali hilo hilo lakini kwa timu tofauti ambayo ni timu ile timu inaitwa True Love. Team True Love. Lini mara ya mwisho mwenzi wako huyo hapo alikufulia nguo zako?
Mara yangu ya mwisho mwenzi wangu kunifulia nguo zangu ilikuwa tarehe 25 mwezi huu.
Tarehe 25 mwezi huu.
Mwezi huu.
Safi sana. Jitahidi. Brother, ulisemaje?
Mimi nakumbuka Jumapili, hapo mwanzo nikapoteza kumbukumbu.
Jumapili kwa tarehe ngapi?
Jumapili kiukweli nilipoteza tarehe, kiukweli.
True Love. Ndo maneno hayo. Majaji wanaandika kule na wanajua mlioyajibu na yapi yanaendelea. Tuna Jumapili tarehe 26.
Jumapili wewe ilikuwa tarehe gani? Ah, safi sana, mbona unajua.
Najua mie tena.
Tuendelee.
Tarehe zenyewe hizi nne nne za mwisho mwisho wa mwezi usizikumbuke. Wewe vipi bwana? Ndio mahusiano yanakuwa yanapamba moto mwisho wa mwezi, kwa sababu kila kitu kinapatikana. Na tunaendelea. Swali langu hilo hilo kwa timu Sweetcom.
Yeah.
Mama, lini mara ya mwisho mwenzi wako alikufulia nguo zako?
Jana.
Jana. Brother, ulisemaje?
Nilisema Jumamosi.
Jana Jumamosi eh?
Hapana.
Jana lini?
Jana ni Jumatatu.
Asante. Tunaendelea. Katika swali langu la pili nitaanza na timu hiyo hiyo ya Sweetcom. Wewe ni msanii gani wa Bongo Movie ambaye anakuvutia sana?
Yaani mwanamke, mwanaume.
Wewe tu.
Yoyote tu.
Yaani katika wote yule ambaye unajua huyu mimi ndo ananivutia hatari.
Chaguo lako.
Na lazima uangalie kununua movie yake ikitoka tu.
Yaani lazima ukimbie dukani kununua movie yake.
Ria Mali.
Rema?
Ria Mali.
Riyama Ali. Brother, ulisema?
Nilia mahali.
Riyama Ali.
Yeah.
Swali langu hilo hilo linaenda kwa timu Tausi. Je, ni msanii gani kwako wewe ambaye anakuvutia sana katika uchezaji wake wa filamu?
Jacqueline Wolper.
Jacqueline Wolper.
Ah, lakini mbona alituambia Jacqueline?
Ngoja kwanza. Kasema nani? Jacqueline?
Wolper.
Brother, ulisema?
Nilisema Jacqueline Wolper.
Ah, una hakika? Sema Jacqueline Uwoya bwana.
Kwanza alisema Jacqueline Uwoya, nikamwambia Jacqueline Uwoya hajazaliwa
Jacqueline Wolper. Yeah.
Hajazaliwa.
bado, lakini yupo Irene Uwoya.
Labda nilichanganya.
Uwoya.
Na ukasema ni nani?
Nilisema Jacqueline, nilichanganya lakini ni Jacqueline Wolper.
Hapana, ukusema hivyo. Ulichanganya. Ile ulisema nani sasa?
Nimechanganya lakini najua nilisema Jacqueline Wolper.
Ile ulisema Irene Uwoya.
Nilisema Jacqueline Uwoya, nilikosea tu matamshi, lakini Jacqueline Wolper.
Ni Jacqueline Wolper.
Yeah.
Ila ndio hivyo, maana Max zishaanza kuandikwa. Kwa hiyo kama ulipatia au ulikosea sio mbaya. Mule mule kwanza wale wenyewe wanafanana, sijui mapacha. Tunaendelea na swali langu hilo hilo, ni msanii gani unayevutiwa naye sana wa Bongo Movie? Na sasa hivi nimebakiza team True Love.
Mi msanii ninayempenda sana ni Ray.
Ray yule anaye act mwanaume yule. Anaitwa Ray yule.
Ndiyo, ndiyo.
Pumbavu yule. Sawa sawa. Naam. Wewe ni nani ambaye ulisema?
Mimi kama mimi nilizungumza kwamba Rose Ndauka ndo huwa nampenda sana sana. Kiukweli iko hivyo. Oh, sijui mwenyewe.
True Love. True Love. Tunaendelea na maswali yetu kama kawaida. Tunaanza sasa hizi na timu Sweetcom tena. Timu Sweetcom.
Yeah.
Mwenzi wako huyu hapa bwana anapendelea kunywa kinywaji gani?
Yes, right.
Mimi nilikuuliza haya mambo vipi?
Ah, mimi nasema simo.
Mbona hayasemwi?
Simo.
Sasa umesikia maneno.
Simo mie.
Brother, ulisema unapenda baridi au moto? Ulisema unapenda ipi?
Ya baridi.
Nini?
Kestolite.
Unatudanganya. Mwanzoni ulisema nini? Uliongea ulisema unapenda kinywaji gani?
Nilisema za mkola.
Azam Cola.
Aha.
Eh.
Asante sana. Tunaenda kwenye timu nyingine tena. Na timu hii sasa hivi ni timu True Love.
Watu wanafunguka tu.
Watu wanafunguka kwenye kuhakiki ndio penyewe.
Watu wanafunguka.
Timu True Love. Huyu bwana mwenzi wako, yeye anapendelea kunywa kinywaji gani?
Azam Cola.
Azam Cola. Yaani akipata hiyo yeye ni yeye.
Burudani. Sasa unaika kwenye friji ya baridi au unapenda ya moto?
Ya baridi.
Ya baridi.
Anapenda kunywa na glasi au kwenye chupa?
Na glasi.
Na glass. Na ni kila siku lazima anywe Azam Cola.
Sio kila siku, siku moja moja.
Ila kila lazima apate ndani ya wiki nini.
Ndiyo.
Brother, vipi? Ulisema unapenda kunywa nini?
Mimi kama mimi nisema kwamba napendelea sana kunywa take away ile kubwa ya Fanta.
Fanta. Tena ilikuwa ni orange au nini?
Orange.
Sasa Azam Cola nyeusi, Fanta ya njano. Sijui inakuwaje. Tula. Tunaendelea. Na swali langu hilo hilo. Kwa timu yetu ya Tausi. Huyu bwana yeye akikaa kinywaji gani kiko pembeni yake ndio naona raha kabisa?
Maji.
Maji. Maji gani?
Maji ya uhai.
Asante sana. Brother.
Naam.
Umesikia mama anavyokufahamu vizuri?
Ya.
Na ulijibu vipi?
Mimi nilijibu kwamba napenda kunywa maji ya Kilimanjaro.
Asante. Naam. Tunaendelea na Aiisseee na uhakiki ndio huo tumeupata. Nani kapata nini kivipi tutajua baadaye majaji wakiwa wanaendelea kuandika majibu kama kawaida. Sasa hivi tunaenda kupata mapumziko, tukirejea sasa ni zamu ya kina dada watakaa hapa, tutauliza maswali kisha wakina kaka watarudi kuja kuangalia je, wamepatia sahihi au la, kuhakikisha majibu yao. Helen, kuna lolote au tuanze tu break turudi?
Ah, tuende zetu break turudi.
Wewe unapendelea kunywa kinywaji gani?
Mimi twende break.
Tunarejea sasa hivi.
I say.
Kipindi na kukumbusha tu ni kile kile Aiisseee, na nia yetu ni nini? Unamjua vizuri mwenzi wako.
Vizuri mwenzi wako.
One more time. Unamjua vizuri mwenzi wako ndio tunachokitafuta hapa hivi sasa.
Unamjua vizuri mwenzi wako?
Lakini kubwa kuliko saizi ni kwamba wamekuja wakina dada au wanawake ambao tuko nao hapa na tutawauliza maswali kisha wale jamaa zao ambao ni wenzi wao watarudi kuja kuhakiki je, yale waliosema hawa ni ya kweli au la. Lakini wakati huo huo majaji wetu wanaendelea kuandika majibu na kuweza kukusanya point ambapo mwisho wa siku mmoja couple moja au wenzi wenye seti moja wataondoka na bonge moja ya zawadi kutoka kwetu hapa kwenye Aiisseee. Moja kwa moja bila kupoteza wakati naanza na maswali yangu na nichague timu ya kwanza nayo.
Tuanze na Sweet Love.
Sweet love, true love.
True Love, ah.
Kuna true love of sweet com.
Ah, sweet com. Tuanze na sweet com.
True love. Tuanze na sweet com.
Eh.
Asante. Sweet com. Jina gani la utani ambalo mwenzi wako hupenda kukuita?
Napenda kuniita hiyo sweet.
Sweet. Haya, twende kwa timu Tausi. Ni jina gani ambalo mwenzi wako hupenda kukuita?
Hilo hilo Tausi.
Tausi. Haya, twende kwa timu ya mwisho pale ambayo ni timu True Love. Je, ni jina gani la utani ambalo mwenzi wako anapenda kukuita?
Anapenda kuniita mama.
Mama. Sio mami, ni mama.
Mama.
Asante. Mzalia watoto. Asante. Ndio maana. Safi sana. Tunaenda katika swali letu la pili. Lini mara ya mwisho mlioga pamoja na mwenzi wako? Tunaanza timu Tausi. Au maji yalikatika?
Hapana.
Hamjawahi kuoga pamoja?
Hatujai.
Haya, sawa.
Lakini mnaoga?
Mtu.
Kila mtu kivyake. Twende kwa timu True Love. Lini mara ya mwisho mlioga pamoja na mwenzi wako?
Tunaoga lakini hatuogi pamoja, kila mtu anaoga kivyake.
Kivyake. Kwa hamjawahi kuoga pamoja.
Hapana.
Naam, swali hilo hilo tunaenda kwa Sweetcom.
Msubiri kwanza. Haijawahi kutokea hata siku moja mna ndoo moja tu ya maji ndani, kwa hiyo lazima mgawane.
Hapana, haijawahi kutokea.
Ndoo zinatosha.
Ndoo zinatosha.
Nyingi. Aha, Sweetcom. Lini mara ya mwisho mlioga pamoja wewe na mwenzi wako?
Jana usiku.
Jana usiku. Na mara nyingi huwa mnaoga pamoja. Safi sana. Tuende katika swali letu la tatu, na hii ninaanza na hiyo hiyo team Sweetcom. Mara ya mwisho mwenzi wako alipochelewa kurudi nyumbani, ulichukua hatua gani?
Sikumfungulia mlango siku.
Au kumfungulia mlango siku hiyo akalala nje?
Akaenda kulala kwa mama yake.
Naam, swali hilo hilo linaenda kwa timu Tausi. Mara ya mwisho mwenzi wako alipochelewa kurudi nyumbani, ulichukua hatua gani?
Kwa kweli mimi sijachukua chochote ila nilikasirika sana.
Siku ngapi?
Siku moja tu hiyo hiyo.
Na tunaenda kwa team True Love. Mara ya mwisho mwenzi wako alipochelewa kurudi nyumbani, ulichukua hatua gani?
Mimi kwanza mwenzi wangu hajawahi kuchelewa kurudi nyumbani hata siku moja. Laiti mimi ndo nachelewa kurudi nyumbani.
Okay. Kwa bora umejisemea ukweli wako. Safi sana. Nimependa hiyo. Basi mtazamaji, ndio hivyo, wakina mama wamemaliza maswali yao na hivi sasa umefika wakati wa kuwaleta wanaume warudi hapa ndani na kuweza kuthibitisha, je, haya waliojibu wenzi wao ni yale yale ya kweli. Hii ni Aiisseee, tunarejea.
I say.
I say.
Safari yetu ya Aiisseee wiki hii hapa bado inaendelea, lakini na kupromise tu au na kuahidi kitu kimoja ni kwamba tutakapofikia tamati ya kipindi hiki siku ya leo tutapata mshindi ambaye atakuwa ni wenzi wawili ambao watakuwa na pointi nyingi zaidi kuliko wenzao kutokana na kujibu maswali yanayoendana. Kwa sasa hivi tumefika wakati wa kuhakiki yale majibu ambayo waliyatoa akina mama. Sasa akina baba ni zamu yao kusema je, hilo jibu ni sahihi au la. Lakini kusimamia hilo zoezi kama kawaida wangu hapa pembeni, Helen, twende kazi.
Nimefurahi sana yale majibu tuliyopata kwa dada zetu hapa, au sio?
Katika haya mazuri sana.
Sasa ngoja tuone kama wanajua na ukweli. Tuanze na nani hapa? Tuanze na Sweet Coma au tuanze na Tausi mwenyewe kachagua.
Tausi kachagua
Swali la kwanza kwako Tausi. Jina gani la utani unapenda kumuita mwenzi wako? Kwa hiyo jina ambalo
Namtania kwa matani mengi, lakini hakuna jina ambalo kusema kwamba hili ndio jina la utani ambalo ina maana kwamba nakuwa namuita ndio analijua mimi ambalo nalifahamu.
ngoja niweke swali vinginevyo. Kama mko ndani kwenu wenyewe, sawa, yeye labda yuko jikoni, wewe uko sebuleni, na unataka kuletea maji, utamwambiaje? Nani, niletee maji hiyo nani, inakuwa nini?
Tamwambia tu baby.
Baby. Aha, ndio hivyo nilikuwa natafuta hilo hilo, nilikuwa natafuta kwa kajina hapo.
Namuita baby, letee maji.
Kwa hiyo wewe kwako ni baby, utamuita baby.
baby.
Mimi nitamuita baby.
Baby.
Yes baby. Tuna
Tumsikilize baby kasema nini?
okay.
Baby. Umesema nini?
Mimi nimesema Tausi.
Tausi, asante.
Tausi niletee maji. Tunaendelea au sio?
Tuendelee na timu ya pili, na swali la kwanza linauliza jina gani la utani unapenda kumuita mwenzi wako?
Yeah, jina langu la utani nalopenda kumuita mwenzi wangu ni Sweet.
Sweetie.
Sweet.
Yeah.
Sweetie, tuambie ulijibu nini?
Hivyo hivyo sweet.
Sweetie, aya, asante. Timu ya tatu, twende True Love, eh? Jina gani la utani unapenda kumuita mwenzi wako?
Jina la utani ambao napenda kumuita mwenzi wangu kwa sababu yeye ni kama mama. Ananilea mimi. Kwa namuita mama tu.
Aha, asante sana.
Ila yeye jioni hivyo. Yeye kwamba bado mimi sister du.
Ana nafasi kubwa sana kwangu na maana namuita mama.
Mwambie mimi ni bebe. Ulisema anakuita nani?
Mama.
Aha.
Asante. Tena kwenye swali la pili na tuanze na Sweetcom. Ni lini mara ya mwisho mlioga pamoja wewe na mwenzi wako?
Ah,
Nasikia kule kuna mtu anaguna. Tulia, subiri kwanza, tutakufikia tu.
mara mwisho nilikuoga pamoja na mwenzi wangu ilikuwa jana.
Jana.
Yeah.
Jana asubuhi.
Jana mchana.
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 Sio mchana bwana.
Saa ngapi?
Ilikuwa ni usiku.
Usiku.
Kwa usiku.
Hey.
Kimami ulisema nini?
Alafu unaponesa nesa hivyo unaona kama unakupikia hivi.
Ah.
Na dada ulisema?
Nilisema jana lakini hamjaniambia nitaje muda.
Je, ilikuwa ni huo muda?
Jana usiku.
Yeah.
Sawa, twende kwenye Tausi. Ni lini mara ya mwisho mlioga pamoja na mwenzi wako?
Mara ya mwisho kuoga na mwenzi wangu nakumbuka ilikuwa siku ya Valentine nadhani.
Siku ya
Valentine Day 14
Valentine Day ilikuwa tarehe 14
Valentine.
mwezi wa pili.
Vitu vingi sana vilitokea kwenye hiyo siku.
mwezi wa pili.
Siku huo siku hiyo wakaoga pamoja hapo.
Maana alimfulia nguo siku ya Valentine, eh? Wakaoga pamoja hiyo siku, vinginevyo hayakuhusu.
Sasa ya nusu walienda beach.
Haya, mami, siku mliooga pamoja kwa mara ya mwisho ilikuwa lini? Ulisemaje?
Nilisema hatujawahi kuoga tuko pamoja.
Majaji wapo. Wanaendelea shughuli yao.
Tunahitaji kujua mbele yako au tuachane na tuende kwenye timu ya tatu, eh?
Tuachane na twende mengine.
True Love. Niambie ni lini mara ya mwisho mlioga pamoja wewe na mwenzi wako?
Mimi napenda kuthibitisha umma ukweli.
Ehe.
Kiukweli kwamba sijawahi kuoga na mpenzi wangu.
Pamoja.
Kwa nini mchoyo wa maji au tukigawana?
Hapana, kutokana na mazingira tunayoishi, si unajua?
Lakini kajibu tofauti.
Kweli?
Sasa utauliza alioga na nani? Uongo.
Lazima niulize,
Naona moyo umeanza. Ulisemaje ndugu yangu?
Mama True Love.
Nilisema tokea nianze kuishi na mwenzi wangu hatujawahi kuoga pamoja.
Jamani unakula au shu. Umeshuka.
Pesha imeondoka. Tuende kwenye swali la tatu.
Aha.
Tuanze na True Love. Mara ya mwisho ulipochelewa kurudi nyumbani, mwenzi wako alichukua hatua gani?
Kiukweli mimi sijawahi kuchelewa kurudi nyumbani. Huwa mimi nakuwa wa kwanza kuwa nyumbani. Yeye, sijui.
Asante sana. Mami, ulituambia nini?
Nilisema tokea niishi na mwenzi wangu hajawahi kuchelewa, mimi ndo nachelewa kufika nyumbani.
Kila siku ndio unachelewa kufika nyumbani.
Ndiyo.
Haya, swali linaenda kwa timu ya pili. Sweetcom.
Yeah.
Mara ya mwisho ulipochelewa kurudi nyumbani, mwenzi wako alichukua hatua gani?
Nakumbuka sikuwahi kuchelewa kurudi nyumbani hata siku moja. Yeah.
Ungeona hilo jicho uliopewa, hiyo jicho lingekuwa kisu, my friend, ungekuwa umeshakufa.
Huyu mzee wa Azam Cola.
Haya. Ya baridi. Haya, ngoja tumsikize mami hapa.
Naam. Eh?
Ehe, ulituambia nini?
Alichelewa kurudi nyumbani na nikamfukuza akaenda kulala kwa mama yake.
Asante sana.
Siku hiyo unaikumbuka?
Yeah, naikumbuka.
Sema alikuwa ameipiga kula kushoto kidogo.
Pembeni kidogo.
Twende kwenye timu ya tatu hapa, timu ya Tausi. Mara ya mwisho ulipochelewa kurudi nyumbani, mwenzi wako alichukua hatua gani?
Kiukweli mara ya mwisho yaani hilo tukio lilikuwa kutokea kwamba nimechelewa kwa sababu yeye tunaishi tofauti kidogo.
Tofauti.
Yeah, kwa hiyo siwezi kusema kwamba nilichelewa ikatokea hivi na hivi na hivi.
Naam.
Mami, hebu tueleze. Wewe ulitujibu nini?
Mimi nilisema nilikasirika sana, ila sikuchukua hatua yoyote.
Na ukamsamehe siku hiyo hiyo. Ingawa mnakaa mbali mbali.
Sasa
Ulijuaje sasa kama amechelewa kurudi nyumbani? Lakini hao tutaulizana baadaye.
si mambo ya smartphone siku hizi, labda kaeka nini sijui tracker kila kona.
Ndio. Tracker. Ile anajua kila kona.
Basi kinachofuata ni nini?
Naam, sasa hivi kama ilivyo ada tunaenda zetu mtaani kuweza kuangalia ni kipi ambacho watu mitaani wanaongelea kuhusiana na mahusiano siku ya leo. Lakini tukija kurejea tunakuja katika ile raundi ambayo ni raundi kubwa na nzito, raundi ya tatu ambayo ina maswali manne mazito, na swali lile la nne linakuwa lina pointi nyingi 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 zaidi kuliko maswali mengine yote. Cha msingi ni kwamba nani ataibuka mshindi siku ya leo na kuondoka na bonge moja la zawadi kutoka kwetu Aiisseee. Tunachokisema, unamjua vizuri mwenzi wako?
Mwenzi wako.
Yeye ni mfanyabiashara, sio mfanyakazi yani.
Lakini si unafahamu kipato chake pia?
Siwezi nikajua kwa sababu biashara zake yeye za kuzunguka zunguka.
Muda toka tumekaa pamoja ni zaidi ya miaka 10.
Mwanzo tu tunaanza maisha, nilifahamu mshahara wake.
Kwa sababu nimeanza kuishi naye tangia mwaka 2010. Yaani huwa tunapofika mwisho wa mwezi anakuambia bwana, kilichopata ni hiki hapa, na mimi namwambia kilichopata ni hiki hapa.
Mke wangu hafanyi kazi, ni mtu wa nyumbani.
Kama miezi 5 imepita, nilimbana mpaka akaniambia. Akasema hapa lazima tule sahani moja, manake wagumu hao.
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako?
Unamjua mwenzi wako?
Ndio sababu ambayo tuko hapa siku ya leo tena, lakini wakati ule ambao umefika hivi sasa ni ile sehemu ya tatu, aka kiti moto.
Kiti moto.
Kiti kinakuwa cha moto, maswali manne pa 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 pa, alafu lile la mwisho lile maxi lukuki.
Maswali. Ile max makubwa sio?
Sasa hivi tuanze moja kwa moja. Hele, lianzishe tujue limekuwaje kuwaje.
Haya. Tunaanza na timu ya kwanza ambayo ni Sweetcom.
Yeah.
Tunaanza na swali la kwanza. Unavaa size namba ngapi ya shati
Au nguo mama
au nguo?
42.
42.
ambayo ni small, ndogo, medium, large, double XL, lakini si kipindi.
Medium, extra large, large.
Yeye ni small.
Ni small.
Ni small. Sawa sawa. Umeona maneno haya?
Asante sana. Swali la pili, samahani.
Na kabla hujaenda huko na confirm, huyu bwana alisema bibi anavaa medium size.
Medium. Yeye yeah, kati anavaa small au sio?
Small. Ndio hapo sasa shughuli ilipo.
Sweetcom, tuende kwenye swali la pili ambayo ni mwenzi wako akifanya kazi gani ya ndani unafurahia sana?
Akipika
Akipika. Na wewe ni mpenzi wa chakula gani?
napenda ndizi nyama.
Ndizi nyama.
Za Bukoba za wapi?
Mshale.
Mshale hatari sana. Na huku jibu lilikuwa ni kupika.
Mwenzi wake kasema ni kupika. Aha, basi itakuwa nzuri. Namba 3, kwa mara ya kwanza ulimnunulia zawadi gani mwenzi wako?
Sasa
Nimlea kitabu
Kitabu, kitabu cha hadithi, kitabu cha nyimbo,
ya mapenzi. Kitabu cha hadithi ya mapenzi.
kitabu cha hadithi ya mapenzi. Wasi, mwenzi wake alimwambia nini?
ni kitabu hicho hicho.
Ni kitabu.
Aha.
Sweetcom, unaweza kumruhusu mwenzi wako akae na simu yako kwa siku nzima?
Ndio naweza kumruhusu.
Unamwachia kabisa?
Namwachia kabisa bila wasiwasi.
Unamwachia simu yako ikiwa na chaji au ikiwa imeisha chaji anaweza kukaa nayo tu?
Ikiwa na chaji anakaa nayo.
Haya, asante sana. Wasi, mtuambie.
Jibu lilikuwa ni ndio.
Jibu ni ndio. Tuendelee kwenye timu ya pili ambayo ni True Love. Swali la kwanza kwako ni unavaa size namba ngapi, shati au nguo?
Mi shati navaa saizi 30, sema ndogo.
Kwa hiyo tuseme ndogo, small. Mwenzi alisema nini?
Alisema navaa shati. Lakini size alisema 22.
22. Kwa sio 30.
Kwa kuna kama labda zamani jamaa alikuwa bonge kidogo.
Alikuwa bonge mdogo.
Kibonge kidogo
Aha, sawa sawa. Tuende kwenye swali la pili, majaji wapo. Mwenzi wako akifanya kazi gani nyumbani unafurahia sana?
Wewe actually.
Mwenzi wangu kazi ambayo anaifanya nyumbani, huwa akiamka anafagia na kusafisha chumba kiufupi na ananipikia. Kwa hiyo nakuwa na fly kabisa.
Kazi ipi muhimu zaidi ambayo wewe unafurahia katika hiyo kufua, kusafisha chumba?
Muhimu kuamka na kusafisha chumba. Yeah.
Kuamka na kusafisha chumba. Yeye anasema ni kupikia.
Aha. Tuende kwenye swali la tatu. Kwa mara ya kwanza ulimnunulia zawadi gani mwenzi wako?
Kwa mara ya kwanza nilimnunulia simu.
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 Simu aina gani?
Simu aina ya Nokia.
Nokia. Connecting people.
Ndio.
Ehe, niambie.
Huko kidogo ilikuwa tofauti. Yeye anasema clips tena za mihogo na nice alienda koko.
Swali la nne kwako ni unaweza kumruhusu mwenzi wako kukaa na simu yako kwa siku nzima?
Yeah.
Unaweza kumruhusu kabisa kwa moyo safi?
Bwana mruhusu. Musa.
Hebu tumsikize mwenzi wako alisema nini.
Yeye alichosema ni ndio.
Aha. Twende kwenye timu ya tatu ambayo ni Tausi. Swali la kwanza kwako, unavaa size namba ngapi ya nguo au shati?
XL.
XL. Unajua maana XL? Haya, sawa, twende wasi.
Yeye alisema anavaa medium size.
Medium size. Lakini mimi nakubali anavaa medium.
Ndio.
Mbona anaonekana kama ka petite kadogo. Namba 2, mwenzi wako akifanya kazi gani nyumbani unafurahia sana?
Akifua.
Akifua.
Huku ilikuwa tofauti kidogo.
Kasemaje?
Yeye alisema kufua lakini kei yake ilikuwa kubwa.
Asante. Namba 3 ni kwa mara ya kwanza ulimnunulia zawadi gani mwenzi wako?
Nilimnunulia mavazi ya ndani.
Mavazi ya ndani. Aha.
Huku yeye aliongea mavazi mengine mawili. Ambayo alisema ni singlet pamoja na boxer.
Hayo si mavazi ya ndani wasi, mbona mchokozi, anapenda kuwachokoza watu wangu. Namba 4, unaweza kumruhusu mwenzi wako akae na simu yako kwa masaa 24, yani kwa siku nzima?
Hapana.
Huwezi kuruhusu. Simu ya kwako kwa nini ashike? Si ndio hapo eh? Hebu tumsikilize mwenzi wake alidhani nini?
Yeye alikuwa na mawazo kama hayo, alisema hapana.
Hapana. Kwa hiyo tumejua leo kwenye Kitimoto.
Ndio kwamba yupi ni yupi na majibu yapi yametoka.
Ni yapi?
Mpaka sasa hivi tuna uhakika wewe wa nyumbani, kama ulikuwa unaweza kufuatilia swali moja baada ya nyingine na ukaandika pembeni, basi tayari utakuwa una uhakika mshindi atakuwa nani. Lakini sisi hapa hatuwezi kufanya hivyo bila kupata yale matokeo ambayo yako kwa majaji. Na sasa hivi tunachokifanya ni kwamba majaji watatuletea zile marks jinsi zilivyo, na Helen hapa na mimi tutazisema kama jinsi zilivyo, na kisha tutajua mshindi wetu wa leo anapata zawadi gani. Hii ni Aisee, unamjua vizuri mwenzi wako?
I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
Twarejea.
I say.
Kuna mtu mmoja anaitwa Man Kifimbo. Yeye anapendaga kusema ya Mungu mengi ya kuku mayai, kwa sababu ya kuku unaweza kuhesabu, lakini ya Mungu ukianza utabaki kuwa chizi. Yetu sisi yale mayai ambayo tulikuwa nao katika kontena letu tushahesabu, na mshindi mpaka hivi sasa atakuwa tayari anajulikana, lakini lazima tumthibitishe na kumtaja hapa katika kipindi cha Aiisseee siku ya leo. Na katika hilo basi nashirikiana naye sio mwingine bali ni mwenzangu Helen Hatuma. Twende kazi. Kimoja kikubwa ni kwamba kila raundi ilikuwa ina pointi zake na tutazitaja kisha tutakuja kujua mshindi ni nani. Tukianza na raundi ya kwanza, nielezee timu Tausi ilipata pointi ngapi?
Timu Tausi ilipata pointi 15.
Timu Sweetcom ilipata pointi ngapi katika
Sweetcom ilipata pointi 10.
Timu True Love ilipata pointi ngapi?
Timu.
Timu, wewe umesikia timu? Nimesema timu.
Haya, sawa.
Unajua tena
Timu True Love imepata pointi 0.
Chungwa. Hiyo ni raundi ya kwanza tu, lakini katika raundi ya pili tukianza na timu Sweetcom ilipata pointi ngapi?
Sweetcom ilipata pointi 20.
Na timu True Love ilipata pointi ngapi?
True Love ilipata pointi 30.
Na timu Tausi ilipata pointi ngapi?
Na timu Tausi ilipata pointi 0.
Kabisa. Tunaenda katika raundi ya tatu ambao kuna swali lilikuwa linabeba marks kuliko maswali mengine yote. Na timu Tausi iliweza kupata pointi ngapi?
Tausi ilipata pointi 45.
Timu Sweetcom.
Sweetcom ilipata pointi 45.
Na timu True Love.
Na True Love ilipata pointi 25.
Na kwa marks hizo hivi sasa, hebu twende tupate ujumbe wa leo.
Ujumbe wa leo ni muhimu sana kwa wenzi wawe na shirikiana na wawe na ukaribu kati yao wakiwa wanaishi pamoja au hata kama wakiwa wanaishi mbalimbali. Kusaidiana na kupeana moyo ni kitu muhimu sana kati ya wenzi. Wewe unafikiria nini watu?
Ni sahihi kabisa, na hiyo ndio inawafanya mjue kama mnajuana vizuri au la. Na mshindi wetu wa siku ya leo ambaye anaondoka na bonge moja la zawadi hapa, na hiyo zawadi itakuwa sio nyingine bali ni nini?
Kingamuzi cha Azam TV pamoja na kifurushi cha mwezi mzima.
Hatari. Na mshindi ni sio mwingine bali ni team Sweetcom.
Sweetcom.
Naam, hiyo ndio timu yetu iliyoshinda wiki hii ya leo, lakini kumbuka kwamba wiki ijayo tutakuwa na washiriki wengine hapa hapa katika studio zetu na kuweza kujua ni nani ataibuka mshindi kwa kuweza kumjua mwenzi wake vile inavyotakiwa. Hii ni Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Unamjua vizuri mwenzi wako? Bye.
Bye.
I say.
Kitu ambacho nimegundua kwa mwenzi wangu kwamba ananipenda na ana malengo na ana mapenzi mazuri na mimi.
Si tunataraji kufunga ndoa.
I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
I say.
Mimi na imani amefanya vyema na hakuniangusha, yani kwamba anajiamini anapokuwa na mimi sehemu yoyote.
Mimi nawashauri waachane na huo mpango kabisa, kwa sababu ukitulia na mwenzi wako mkapendana tu mkaelewana, mambo yanaenda sana, mnafika mbali.
Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aise, unamjua vizuri mwenza wako?
I say.